Third trimester contractions zikaisha, but kwenda scan tena 'cause nilikuwa I had to go for frequent scan checkups. Daktari akaniambia I have to be ready for anything 'cause she ain't sure, but her weight was so low. The seventh month was smooth, the eighth month was smooth. Now sasa siku yenyewe ilifika. So I labored for 48 hours.
48 hours, two straight days.
Yeah, 2 straight days.
Ulikuwa sawa?
Nilikuwa sawa, mi tu nilikuwa natembea, and then the hospital I went, walikuwa tu, "We tembea tu, ufunguke, tembea tu, tembea tu, mtoto atakuja tu." So after the second day, around the 40th hour, wakaona sizai, so they induced me. Wakanieka hii hapa, the drip, and na hii hapa kwa mdomo. So after, it was really traumatic.
What happened?
After kuweka hiyo maji, I didn't dilate immediately. So I dilated now that day. I was fully dilated after so much pain. So ikafika time sasa ni time ya kupush. So when I went to push, daktari sasa kuangalia akasema position ya kichwa haiko sawa. For kucheck, kuita daktari sasa, the main doctor, kuangalia vizuri, they confirmed that my baby was breached. So I had to go Miguu iko chini, kichwa yake imekaa vibaya, umbilical cord iko ijakaa poa.
Breached meaning miguu ziko chini.
So 50-50 chances, either ni survive ama mtoi survive ama twende si wote. Kapelekwa sasa theater. So I'm usually asthmatic. So hiyo baridi ya theater ikafanya nikapatwa na asthma attack nikiwa huko.
We?
Yeah. So na pressure iko juu, so they had first to deal with those two. Ndio sasa wani operate watoe mtoto. After kulower pressure na sasa kucontrol my oxygen level, so they operated on me and the baby was okay. She was really okay, but her weight, she was 2 kgs.
How many weeks was the baby?
Nilikuwa nimefika Yes, 40 weeks.
40? Na mtoto ako 2 kgs.
Yeah, she was 2 kgs.
So inamaanisha pressure ilikuwa imeaffect placenta.
Yeah.
Na growth ya mtoto ilikuwa tampered.
Yeah, ilikuwa mbaya. Na nilikuwa naambiwa kwa scan because I tried to eat, sijui kwa nini mtoto hakuwa ana grow. So lakini mtoi kupelekwa nursery alikuwa sawa, hakuwa na health problems, she was just underweight, but eventually her weight picked up.
And you now, wewe ulikuwa vipi?
Yeah, and also walikuwa wamenigandisha mwili yote. I couldn't speak, I couldn't see, sikugandishwa nusu like other ladies out there. So I heard them saying after they removed the baby, "Ai, mess, mess." So I wondered ni mess gani? So one of the nurses akasema my uterus has ruptured. So I sikujua, but ilifanya nikapoteza damu mingi sana.
Oh, sorry.
So ikabidi wameniongeza 5 pints za damu.
Sorry.
So kuongeza hizo 5 pints, the last one, the 5 pint ilikatana na mwili yangu sasa.
Sasa what happened?
So I just had an allergy. Niliita daktari mapema before inge get worse. So I don't know what was wrong with the blood, but after kuita daktari walikuja wakanidunga Piriton.
Uli notice nini?
Nilipata rashes all over the body, nini, as the transfusion was going on.
Oh.
So wakakuja wakanitoa damu, they injected me with Piriton and the rash was gone.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.